Tumesema kwamba maonyesho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani au maadhimisho yatafanyika mkoani kwetu Arusha. Awali tulianza kutangaza kwamba yangeweza kuzinduliwa tarehe 15 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yakaendelea hadi tarehe 20. Lakini kumetokea mabadiliko kidogo kwamba badala ya tarehe 15 sasa Mheshimiwa Rais atazindua maonyesho yale tarehe 23 mwezi huo wa 11 mwaka 2021. Kwa hiyo sisi tunaendelea na ukaguzi wa magari, lakini ule uzinduzi rasmi wa ile wiki lenyewe lile sasa la siku zile saba zenye shughuli nyingi sana litaanza tarehe 23 hadi tarehe 28. Kwa hiyo uzinduzi rasmi utakuwa ni tarehe 23 siku ya Jumanne mwezi wa 11 mwaka wa 2021. Kwa hiyo uzinduzi huo na maadhimisho haya yatafanyika kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid Amani Karume vya pale uwanja wetu mkubwa wa hapa Arusha. Kutakuwa na maonyesho mengi yanayohusiana na shughuli za usalama barabarani kama ambavyo WP Noela amekuwa anaelezea hapa kwamba tutakuwa na watu wa TIRA. TIRA tunajua ni wadhibiti wa makampuni, wadhibiti na wasimamizi wa makampuni yote ya bima. Tunaona wengi wanapopata shida, wanapopata ajali, wanashindwa kupata haki zao kutokana na kutokufahamu namna ya kushughulika na bima au kufuata taratibu za kufuata ili kuweza kulipa fidia. Kwa hiyo watu wa TIRA na makampuni yao watakuwa wameteua, watakuwa na banda lao pale, wataelimisha namna gani wananchi wanapaswa kufuata taratibu na aina za bima wanazozitoa kwa vyombo vya moto. Elimu itakuwa ya kutosha. Lakini vile vile tumesema tutakuwa na mabalozi wa usalama barabarani, Road Safety Ambassadors. Nao ni watu waliojikusanya, ni taasisi, ni kampuni ambayo walijikusanya mtu mmoja mmoja kwa kuguswa na madhara yanayotokana barabarani, wakaona waelimishe Watanzania, wajitolee kuelimisha Watanzania. Kwa hiyo na wenyewe watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaelimisha Watanzania nje ya jeshi la polisi, kwa sababu kuna watu wengine wanaogopa jeshi la polisi, lakini wale watakuwa wanaelimisha kuambia kabisa polisi hawa ni ndugu zenu, polisi hawa ni kaka zenu, dada zenu na ni marafiki zetu. Sisi kama mabalozi tunafanya nao kazi bega kwa bega kwa ajili ya kuelimisha umma. Kwanza ujue sheria, lakini pili wajue matumizi sahihi ya barabara, tatu wajue madhara yatokanayo na ajali na namna ya kukabiliana nayo, kwa sababu ukishajua madhara unajua kabisa pale niepukane na ajali nifanye nini. Lakini utakuwa na mabanda mengi yanayofanya shughuli zinazohusiana na vyombo vya moto. Mfano, kutakuwa kuna baadhi ya gereji kubwa kubwa ambazo zenyewe zitaweka pale mabanda yao yatakayokuwa yanaonyesha namna ya kufanya wheel alignment, faida zake ni nini, wheel balancing faida zake ni nini, unaposema ufanye service ya engine na service ya gearbox na kadhalika, faida yake ni nini na athari zake ni nini za kutokufanya hizo service. Mfano, unaposema unafanya wheel alignment ni kwamba unafanya mzunguko wa magurudumu uwe sawa kati ya gurudumu la kushoto na kulia. Ukitofautiana gari hilo litakuwa linavutana, kwamba hili litakuwa linazunguka sana, litakuwa linazunguka kidogo. Mwisho wa siku unajikuta gari hiyo inapata ajali. Kwa hiyo kuna elimu nyingi ambazo tunategemea siku hiyo ziweze kutolewa za kutosha. Sasa wewe unayesema hutaki kupeleka gari lako likakaguliwe, jua unatenda kosa, lakini vile vile usipofika kwenye mabanda yetu haya ukapata hizi elimu, jua utakosa. Kwa mtu yeyote anayemiliki chombo cha moto, hata asiyemiliki, ambaye anategemea kutumia barabara, hakika asipohudhuria kwenye haya maonyesho au haya maadhimisho atakuwa amekosa mambo makubwa sana.
Okay, sawa. Labda tuangalie kuhusiana na elimu. Umezungumzia kwa habari ya makundi mbalimbali ambayo yamekuwa yakitumia barabara. Na pia kifupi sana ukabainisha kwa habari ya ukaguzi wa magari. Tuanze na ukaguzi wa magari kwanza kabla ya kwenda hapa kwenye swali la elimu ya makundi mbalimbali. Kwenye ukaguzi hapa wa magari, ni jeshi la polisi usalama barabarani ndio ambao watahusika na swala hili au kuna watu wengine ambao jeshi la polisi litawaajiri?
Hapana, ukaguzi utafanyika na jeshi la polisi kwa kutumia wakaguzi wake. Kuna wakaguzi maalum, vehicle inspectors, ambao wao wanahusika na ukaguzi wa vyombo vya moto tu.
Tukiangalia takwimu WP Noela, tukiangalia takwimu za uwepo wa jeshi la polisi usalama barabarani nchini Tanzania ukilinganisha na kundi la magari ambayo yapo, magari ni mengi sana. Kwa mfano kwa mkoani Arusha. Hii ninyi mmejipangaje katika kuhakikisha kwamba muda ambao umeweka na idadi ya magari ambayo yapo mkoani Arusha ambayo yanatarajiwa kuweza kupimwa yanaendana?
Ni kweli kwamba kimtazamo unaweza ukaona kabisa, unasema askari ni wachache pamoja na wale wakaguzi wa magari ni wachache, lakini magari ni mengi zaidi. Tumeshasema kwamba Maadhimisho haya yanafanyika kitaifa. Linapokuwa swala la kitaifa, hayo yote yanakuwa yamezingatiwa kwamba tutakuwa na wakaguzi wa magari kutoka sehemu nyingi za mikoa ya Tanzania. Kwa hiyo tunategemea wakazi wa jiji la Arusha wao watakuwa wa kwanza kukaguliwa magari yao yakaisha, kwa sababu hata tulipozindua tarehe 23 tulialika wakaguzi wa magari mikoa jirani. Kwa hiyo tuliomba wakaguzi wa magari wa mikoa ya Manyara, tukaomba wakaguzi wa magari wa mkoa wa Kilimanjaro, wengi wakaja kutusaidia kwa ajili ya kuhakikisha hili zoezi linaenda haraka. Kwa hiyo hata hili tunataka tuwaondoe hofu wakazi wa jiji la Arusha kwamba wakaguzi wa magari ni wachache, lakini kwa sababu ni swala la kitaifa, wako wengine watakaotoka mikoa mingine kuja kuongeza nguvu kwenye ukaguzi wa magari haya. Lengo ni kuhakikisha kwamba magari yote yanakaguliwa ili wiki ile linapomalizika sasa, basi watu wa kanda kaskazini angalau wote wanaojua kwamba lazima watii sheria ya kupeleka magari bila kushurutishwa kukaguliwa, watakuwa wameshapeleka magari yao na yamekaguliwa. Watabaki mmoja mmoja ambao anasema mimi nipeleke gari kakaguliwa kwa ajili ya nini, ambao tunasema hao sasa nao muda utakapotangazwa maalum nao watakamatwa kwa nguvu na kuhakikisha kwamba magari yale yanakaguliwa na kuona.